Nishachoka, sijui kinachotokea kitu gani. Sijui unanielewa. Yaani hapa ninapokuambia nimeenda mahospitalini, nimeenda polisi, mpaka nimeenda misikitini wanitangazie.
Nakusikia.
Eh? Sijapata ripoti yoyote kuhusu mtoto. Na yote ni uzembe wako. Wewe unakaa vipi na mtoto anapotea kiasi sana kama mazingira yasiyoeleweka kama hivi? Anapoteaje mtoto nyumbani? Na siku zote nakwambia. Au unajua mtu alipo wewe? Eh? Au kuna mtoto anachezea kuhusu mwanangu?
Mimi nijue wapi mume wangu, ningekuwa nahangaika mimi mpaka naumia mimi siku zote hizi sijui mtoto wangu.
Wewe unajua kwa sababu mtu hawezi kupotea kama yaani mazingira ya kutatanisha kama haya. Anapoteaje mtoto? Na wewe mtoto uko nyumbani, masaa yote uko naye nyumbani. Alafu unakuja mtoto huyu, mtoto hayupo, mtoto amepotea, ameenda wapi mtoto?
Mungu wangu, usiseme hivyo mume wangu, hajapotelea mazingira ya nyumbani, amepotelea mazingira ya shule akiwa ameenda shule. Kwani amepotelea ramani mazingira ya nyumbani?
Sasa sikia, mimi namtaka mwanangu. Yaani piga wala garagaza mwanangu nimkute. Unaletea ujinga hapa. Sasa leo kwa jioni mtoto nisimkute mtoto hapo, unanijua mimi na. Kama mnakaa wazembe wazembe hata kuja kujionyesha.
Mama, kwani imekuwaje? Maanake mimi nimetoka mbio mbio huko hata sielewi. Hebu tuambie kwanza.
Nashindwa hata kuongea. Ilikuwa jana mtoto kaamka kama kawaida, kama anavyoamka kila siku, kujiandaa mtoto anaenda shule. Jana kazoa mtoto hayupo, mwanangu shule. Juzi kabla wanafunzi wanarudi kutoka shule, mwanangu simuoni.
Wewe umefanya utaratibu gani labda? Kwani hospitali alifika shemeji?
Nimeenda hospitali zote, lakini hajafanikiwa kumuona, kuona mgonjwa wala useme ataona mwili hamna.
Labda mmejaribu kupiga simu kwa ndugu jamaa, marafiki ambapo wanaopajua, labda yupo huko, huwezi jua.
Hivi ninavyowaambia, kila sehemu nimepita bila mafanikio. Nashindwa kuelewa hata nifanyeje. Nimejua yule ndo mtoto wangu pekee.
Vipi? Au mshampata?
Hata kama yule bado mtoto mdogo, maana angekuwa mtu mzima useme ana hisia za kwamba ana mawazo, lakini yule hata umseme ni bado mdogo, hana akili ya kusema kwamba amesemwa, amenyanyapaliwa labda au ni nini. Hapana, ni bado kwa akili hiyo. Kitu ambacho nashindwa kuelewa mimi.
Basi usilie, jikaze mama.
Usilie bwana. Jikaze kwanza, labda saa ingine yuko sehemu, maana kwa kusema kutafuta hadi sasa hivi useme sehemu zote ziishe kutafuta, sio kweli.
Sio kweli.
Kwa hiyo kwanza usianze kujitoa machozi, usikilizie kwanza. Na kwa tatizo tuseme kuanzia jana mpaka leo, inawezekana sasa hivi ilishagundulika. Kwa hiyo vuta subira kwanza. Sasa ukilia hivyo utalia mpaka lini? Maana hapo ulipo hujui kama mtoto utamuona leo au utamuona kesho. Si ndio unazidi
Mtoto wangu pekee.
kweli, inauma kweli.
Kikubwa hapo ni kumwomba Mungu afanye wepesi au
Labda sio tayari kukaa hospitali yenyewe.
Babangu anachonilaumu ni mimi ni mzembe.
Sasa tu wanaume nao watu wanagasia wakorofi muda wote. Sasa uzembe wako wewe kwenda shule, uzembe wako wewe nini?
Nilipoona mida ile wanafunzi wengine wamerudi, nilichelewa.
Mtu kamchukua amesha.
Karibu.
Ah, asante kaka.
Dide. Mbona taarifa zozote?
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimechoka.
Njoo. Sasa
Nimezunguka kote mpaka kwenye vyombo vya habari nimepeleka taarifa zake. Nao wamehangaika kumtafuta hawajampata.
Sasa mwanangu atakuwa wapi Dide? Mwanangu atakuwa wapi? Siku ya ngapi namtafuta mwanangu simuone? Na atakuwa kwenye mazingira gani mpaka dakika hii?
Kwa mimi nilichokiona, kwa sababu tushamtafuta sana, tushafanya kila liwezekanalo na tushatangaza kuhusu kupotea kwa huyu mtoto, bado hajapatikana. Hii wiki ya pili inaenda.
Nimevurugwa sana Dide. Yaani naumia kichwa, yaani silali, yaani muda wote mimi niko hivi tunahangaika kumtafuta mwanangu. Mwanangu yuko wapi?
Mimi najua kwamba unaumia bwana, lakini nilichokiona mimi, kwa sababu tushafanya kila liwezekanalo limeshindikana, ni bora tufanye hatima.
Hatima.
Atakuwa ashakufa.
Wewe Dide usiongee vitu kama hivyo.
Shemeji, hapana mwanangu hajafa. Shemeji, mwanangu hajafa.
Hebu sikia. Dide, Dide. Dide.
Mwanangu hajafa.
Hebu ngoja kwanza na wewe basi. Mimi basi nisikilize mimi naongea. Hebu nisikilize. Dide sikia, sikia.
Mwanangu hajafa mimi.
Dide, hiyo kauli unaongea naomba uitoe hiyo kauli. Mwanangu mimi hajafa.
Mwanangu hajafa.
Sawa. Mwanangu hajafa. Yaani na hiyo kauli kuja kuongea kishujaa eti tusome hitima, tusome hitima tunasomaje wakati mtoto hajafa? Au unajua mwanangu alipo?
Basi basi.
Hem simama kwanza, simama. Simama kwanza na wewe. Na unanichanganya bwana, mtoto anachanganya. Unajaja nini sasa?
Mwanangu hajafa mimi.
Hebu inuka bwana, mwanangu, umesikia mtoto kafa? Umesikia mtoto kafa? Hebu usitaki kumchulia mtoto na wewe. Usimchulie mtoto. Kwanza ndio umesababisha ndio mzembe mkubwa afu unajalia nini hapa? Dide sikia nikwambie.
Mwanangu hajafa mimi.
Wewe utakuwa unajua mwanangu alipo. Kwani mwanangu asome hitima?
Mimi nasema kwa sababu tushamtafuta sana. Tushatangaza kila sehemu bado hajaonekana.
Sasa sababu nini unaongea kama bwana wewe Dide, hiyo kauli yako sielewi. Hiyo kauli yako sielewi. Sawa. Hapa cha msingi ndio bado nitegemea utaniambia kwamba tupambane kumtafuta mtoto. Mama masuala ya hitima.
Ngapi?
Dide, wewe sikia, nimekwambia nawe sikiliza.
Shemeji, mimi hajafa mwanangu, mimi hajafa.
Dide, hakuna hitima, hakuna nini. Hapa hapa afu nitakupiga makofi nawe unajua. Nitakupiga makofi, wewe unalia kinafiki unajua. Dide, sikia nikwambie. Hilo swala unasema kwamba lisome hitima si kweli. Yaani hapa ni kuendelea kupambana kumtafuta mtoto. Atapatikana tu. Mwanangu hawezi kufa kirahisi kama hivyo, anakufanya mtu kirahisi kama hivyo. Wewe mtu kapotea hajafa. Wewe unakuja mtu anasomewa hitima. Anasomewa hitima vipi?
Sawa. Tutaendelea kutafuta.
Hapa kwa wewe mnenda ndani. Rudi ndani bwana. Si wewe ndani.
Mwanangu hajafa.
Ndio sikia. Naomba utoke kwa mguu wako mguu wangu tukaendelee kupambana kumtafuta mtoto. Haiwezekani nikae mtoto wangu apotee kiasi sana kama hivyo ndio kuja kunipa ushuhuda kusoma hitima. Kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nitegemea utakuja bwana, tufanye hivi tufanye hivi. Unakuja kama swala ya hitima. Kweli. Hivi ungekuwa wewe ungelichukuliaje hili swala mtu anakuja kukwambia kitu kama hicho?
Mama. Mama. Mama.
Pause. Cut kubwa. Safi sana. Safi sana.
Yes, nice, nice, nice.
Dogo anajua sana huyo.
Umeua sana.
Dogo anajua. Vizuri.
Sana.
Vizuri. Okay, vizuri sana.
We.
Sawa.
Coming artist anayekuja.
Yeah.
Safi sana.
Marashi Entertainment, we are here.
Safi sana.
Hii ni Marashi Entertainment. Hizi ni kazi ambazo ziko njiani zinakuja. Zisubirini mashabiki. We love you all. We love you all.
One love. Hey.
Basi ndio kama hivi wanasema mama wewe
Unajua hili ni jambo letu. Be attention.
Come on.
Muda wote kwanza sasa platform zote. DSTV, Azam TV, WhatsApp TV and whatever the case, I told you.
Yeah. Mesh TV online.
Asante Marashi Entertainment.
Wewe.
Tio.
Very good.
Asante sana Marashi.
Nenda kule. Nenda kule mkaonekane.
Coming soon.
Nakwambia huyu mtoto jamani.
Yo, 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 yo. Do you know his name?
Superstar baadaye.
Black Man.
Rahman.
Ukimhitaji udogo.